Licha ya kiwango bora alichokionyesha, lakini hakuweza kufua au hakuweza kutokeza katika kikosi bora kilichotolewa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Ni nani huyu ambaye amejatolewa kwenye kikosi bora na ni kiwango gani na ni nani? Tuna takwimu zake hapa, mimi na Aloisi Sagara. Lakini kwanza nikukumbushe kunako taarifa njema kabisa, na usi wengine ni mabingwa wa kutengeneza pool table, na wengine ni Tan Nice. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel karibu na mitaa ya kujidai ya Riverside. Kwa ukifika Riverside ulizia tu, unaoneshwa Mabibo Hostel ni wapi, unaweza kujipatia pool table. Na hivi mpira wengi hawafuatilii sana national team, labda kwa sasa ambao wataanza kufuatilia Taifa Stars, lakini huku nyuma watu hawafuatilii mpira. Kwa hiyo unabidi unaona unachukua pool table yako, haina stress, unaendelea kufurahia maisha. Karibu ndani ya Data Sports, Aloisi Sagara.
Yeah.
Kwema kabisa kiongozi.
Yes, safi.
Tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026.
Ya, siku zinasonga na Mwenyezi Mungu anazidi kutujalia uhai, tunakutana hapa kuyazungumza yale ya kimichezo.
Ndio. Maana nilianza kusema licha ya kuonesha kiwango bora katika michuano inayoendelea nchini Morocco, yani AFCON, golikipa wa timu ya taifa ya Mali na klabu ya Young Africans kwa upande wa Tanzania tunaweza kusema ni NBC Matilio akiwa ndani ya timu ya taifa ya Mali ameonyesha kiwango bora, amekuwa miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya kazi nzuri akisifiwa, lakini katika kikosi kilichotoka baada ya hatua ya makundi bara na katika hatua kikosi bora cha mashindano ya kombe la AFCON au makala ya 32 ya AFCON, yeye hajatokeza, bali ameingia golikipa wa Misri na golikipa mkongwe zaidi wa Al Ahly El Shenawy. Watu wamekuwa na maswali mengi ambao wameanza kujiuliza kwa nini imekuwa kwaje yeye hajaingia. Hapa tunazo takwimu. Kwanza kabla tujaanza kuweka mbwembwe nyingi, tuanze na takwimu za golikipa El Shenawy ambaye ameingia katika kikosi bora kilichotolewa baada ya makundi kwa yamemalizika, na sasa tunaanza kampeni hatua ya 16 bora kuitafuta fainali ambayo kilele chake itakuwa ni tarehe 18 ya mwezi huu wa kwanza. Tuanze na takwimu za El Shenawy bila kumsahau Djigui Diarra wa Yanga, lakini na timu ya taifa ya Mali.
Takwimu zao tukianza na mlinda mlango ambaye amepata nafasi ya kuingia kwenye kikosi bora cha hatua ya makundi michuano ya AFCON ni Mohamed El Shenawy, golikipa wa timu ya taifa ya Misri pamoja na klabu ya Al Ahly.
Ndio. Ndio. Ya,
Wengi watakuwa wanamfahamu sana kwa nyakati tofauti.
ndio.
Amewahi kuja hapa nchini Tanzania akiwa na Al Ahly kucheza dhidi ya Simba, kucheza dhidi ya Yanga.
Al Ahly Nation, ndio.
Yule ni Mohamed El Shenawy na ndiye kipa ambaye amekabidhiwa kwa muda mrefu zaidi kulilinda lango la timu ya taifa ya Misri.
Unaweza kusema ni wa muda mrefu, mkongwe kweli.
Yeah. Yes. Yeah. Kwa hiyo amecheza michezo 180.
Ndio.
Yani hiyo ni sawa na michezo miwili ambayo amesimama langoni kwenye hatua ya makundi, michezo dakika 180, kafanya saves 17, kafanya kuondoka na clean sheet kwenye mchezo mmoja, lakini pia karuhusu bao kwenye mchezo mmoja.
Dakika. Ndio. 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 Ndio.
Amepiga jumla ya pasi 62 kati ya pasi 40 sahihi, kwamba kati ya pasi 62 alizozipiga pasi 40 zilikuwa ni complete passes, kwa maana ya pasi sahihi, akiwa na wastani wa asilimia 64.5.
Ndio. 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 Ndio zimekuwa sahihi. Ndio.
Huyo ndiye Mohamed El Shenawy ni ya cha hatua ya makundi michuano ya AFCON.
Ahmed El Shenawy aliyetokeza kwenye kikosi bora cha hatua ya makundi.
Lakini pia nimesahau kuweka saves, alikuwa na saves 17 ya kwenye michezo yake hiyo miwili ambayo ni sawa na dakika 180.
Ndio. Ndio. Saves 17, saves nyingi. Ndio.
Sasa tukija kwa upande wa Djigui Diarra ambaye
Ndio ameleta sasa maswali na hoja.
kuna hoja ambazo zinazuka hivi sasa au zinazungumziwa zaidi.
Ndio.
Kuna ambao wanaona pia alistahili kuwepo kutokana na kile ambacho amekifanya akiwa na Mali kwenye michezo yake mitatu ambayo alibahatika kukaa langoni. Diarra akiwa na Mali kwenye michuano ya AFCON hatua ya makundi alibahatika kucheza michezo yote mitatu sawa na dakika 270.
Ndio. Ndio.
Kwenye dakika 270 aliruhusu bao kwenye michezo miwili.
Ndio.
Mchezo pekee ambao Diarra hakuruhusu bao ni mchezo dhidi ya Komoro. Lakini pia aliweza kupata clean sheet moja, akifanya saves 11, akipiga pasi 42 sahihi kati ya pasi 93.
Ndio.
Unaangalia hapo kuna gap kama pasi 51 hivi kazipoteza Djigui Diarra kati ya pasi 93 ambazo aliweza kuzipiga kwenye michezo yote hiyo mitatu.
Ndio.
Lakini pia accuracy yake, kwa maana passing accuracy, alikuwa na asilimia 45. Kwa hiyo ukiangalia numbers, unaona kabisa Mohamed El Shenawy anastahili kuwepo kwenye kikosi cha kwanza, lakini Hatuwezi tukabeza alichokifanya Djigui Diarra. Alikuwa na performance ambayo ni ya daraja la juu sana. Huyu ndiye golikipa kwenye ligi yetu, tunasema ndiyo elite goalkeeper kwa hapa kwenye magolikipa wote ambao tuko nao kwenye ligi yetu. Wapo magolikipa baadhi ya magolikipa ambao walikuwa wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania wanakuja hapa wanaletwa kwa ajili ya kushindanishwa na Djigui Diarra, lakini kwenye nyakati zote hizo Diarra ameweza kuwabiti wale wote, yani amewapiku wale wote na anabaki pale juu kama yeye ndio golikipa ambaye ni bora zaidi tuko naye kwenye ligi yetu ya NBC.
Ndio.
Kwa hiyo ukimtazamia Diarra kimataifa akiwa na timu yake ya Mali, ukitazamia kwenye klabu yake ya Yanga, ni golikipa ambaye siku zote amekuwa akijipambanua.
NBC ndio.
Tumewahi kukaa hapa mara kadhaa tukizungumza tukasema kwamba kuna michezo ambayo Yanga alipaswa kupoteza, lakini kwa sababu ya Djigui Diarra kuwepo langoni alisaidia Yanga kuondoka na walau hata alama moja au kushinda hata mchezo wenyewe, ni kwa sababu ya uimara wake.
Ndio tukimzungumzia Diarra. Ndio. Ndio. Mchezo mzima ndio.
Na hicho kitu pia tumekishuhudia kwenye michezo ya kimataifa. Tazama mchezo wa Misri dhidi mchezo wa Mali,
Ndio. Mali mechi yake ya mwisho save ya dakika za jioni kabisa.
alikuwa na Misri na yes, kafanya saves ambayo ni crucial kwenye mchezo na akaisaidia timu yake ya Mali na hata Mali kufuzu kwenda 16 bora. Ni kwa sababu yani pia ana pasenti yake kubwa sana na mchango mkubwa sana kwenye hatua ambayo Mali wamefikia hivi sasa ya 16 bora kwenye michuano ya AFCON.
Zilikuwa ni takwimu za magolikipa wote wawili, lakini tukimwangaza golikipa ambaye ameweza kuingia kwenye kikosi bora ambaye ni El Shenawy wa timu ya taifa ya Misri na Djigui Diarra wa Mali ambaye yeye hajaweza kutokeza licha ya kuwa na kiwango bora, ukiachana na magolikipa wengine ambao wameshaondoshwa katika mashindano. Tukimzungumzia golikipa wa Botswana alifanya kazi kubwa, golikipa wa Komoro naye alifanya kazi kubwa hata katika mechi yake ya kwanza dhidi ya wenyeji wa Morocco alifanya kazi kubwa, saves nyingi, lakini wameondoa.
Yeah. Yeah.
Tunamzungumzia Diarra ambaye safari yake bado inaendelea akiwa bado ana siku nyingine ya kusalia Morocco. Tulisema Taifa Stars wana wiki moja nyingine ya kuendelea kusalia Morocco.
Yeah.
Mali nao bado wana usiku wa leo ambao ndio unaweza ikawa ndo tamati yao ya mwisho, aidha waondoke au waendelee kusalia Morocco. Diarra unamuonaje kuendelea wakati El Shenawy naye bado yupo kwenye mashindano? Hawa magolikipa wawili bado wanaendelea kushindana, tukiachana na golikipa wa South Africa ambaye ashajitengenezea ukubwa wake ndani ya bara la Afrika. Kama unakumbuka vizuri, katika michuano ya AFCON iliyopita alifanya vizuri kabisa Williams wa South Africa akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini akiwa na timu ya taifa ya South Africa.
Yeah.
Tunamzungumzia Diarra ambaye bado safari yake ipo, inaweza ikaendelea. Unamuona leo akiendeleza kufanya alichokifanya huku nyuma katika mechi tatu za hatua ya makundi?
Ya, kitu kizuri ambacho Diarra amejaliwa ni kuwa na consistency, kwamba akiwa Yanga, akiwa na timu ya taifa ya Mali, japo nitabezi zaidi hapa kwenye consistency ndani ya Yanga, ni mtu ambaye anakupa kitu bora zaidi na zaidi kutoka mchezo mmoja hadi mchezo mwingine.
Ndio. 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 Ndio.
Diarra amekuwa na moments ambazo haziwezi kusaulika kirahisi kwenye vichwa vya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, na hata hivi sasa kupitia michuano ya AFCON pia nina uhakika wananchi wa Mali na hata wapenzi wengi wa soka sana barani Afrika na hata duniani kote, kuna moments ambazo Djigui Diarra akiwa langoni amezifanya na kuna watu wakabaki midomo wazi wakashangaa na kujiuliza huyu ni kipa wa aina gani, mbona amefanya vile, uwezo wa hali ya juu sana.
Ndio. Mdomo wazi, ndio. Ndio.
Ukimzungumzia Diarra, ndio hapa kwetu sisi ni top, lakini kwa level ya Afrika, yani tukiweka wale magolikipa wa Afrika ambao tunao kwenye bara letu, Diarra pia nishawahi kusema kwamba ni golikipa ambaye anakuja kwa kasi ya ajabu sana. Though age yake ipo juu, lakini siku zote magolikipa wamekuwa kama wine, kwa sababu kadri ambavyo wanazidi kukua, umri wao unasogea, ndivyo kadri ambavyo wanavyokuwa na ubora wa hali ya juu sana.
Ndio. Ubora. Ndio.
Nina mfano kuhusu Buffon.
Ndio.
Buffon wakati age yake inasogea, ndio wakati ambao Buffon unatamani kumtazama akiwa langoni.
Ndio.
Unamtazama Schwarzenegger. Schwarzenegger alitangaza kustaafu timu ya taifa, lakini Barcelona wakapata changamoto, wakamhitaji yeye arudi, na baada ya kurudi sio kwamba amerudi akiwa mnyonge, ameendelea kucheza kwa performance au kwa kiwango ambacho ni kizuri zaidi na kinashawishi na kinakupa pengine maswali mengi.
Arudi tena. Ndio.
Huyu mbona aliamua kustaafu, mbona bado ana uwezo mkubwa? Sijui unaelewa. Kwa Djigui Diarra hicho kitu pia nakiona ndani yake, kadri ambavyo siku zinazidi kusogea, age yake inazidi kusogea, ndio kipa ambaye anazidi kufanya vitu ambavyo ni crucial zaidi kwenye baadhi ya michezo.
Ndio.
Diarra huyu ambaye yuko Yanga ni mkubwa kwa Afrika, anautafuta ukubwa ambao umemgusia golikipa wa timu ya taifa ya Afrika ya Kusini Ronwen Williams pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns.
South Africa ndio. Williams ndio. Ndio.
Ukimtazama Ronwen Williams kwenye upande wa timu ya taifa pamoja na klabu, Kuna nyakati ambazo aliibeba mabegani Mamelodi Sundowns na kuna nyakati ambazo aliibeba mabegani timu yake ya taifa ya Afrika Kusini.
Ndio.
Unamzungumzia golikipa kama Yassine Bounou, kipa wa timu ya taifa ya Morocco.
Timu, yes, ya Morocco,
Ni golikipa ambaye akiwa timu ya taifa, akiwa kwenye klabu alikuwa anafanya vitu ambavyo ni crucial zaidi hadi ikafikia hatua ya kuanza kumuimba kwa ukubwa huo na kumlinganisha na kina Andre Onana ambaye alikuwa Manchester United na timu ya taifa ya Kameruni.
Ndio.
Sasa hao kwenye bara la Afrika kuna walinda mlango ambao tunasema licha ya kwamba age yao inaonekana kusogea, lakini ndio makipa ambao ukisema uwataje hata 10 bora au 20 bora, kwa mfano kwa Afrika hivi sasa, kwa makipa wa ndani wanaocheza ndani, tukisema tuwapange top 10 huwezi ukakosa jina la Djigui Diarra.
Huwezi ukakosa kutoleweka jina lake.
Tukisema tunaweka top 20 na wale makipa ambao wanacheza nje ya bara la Afrika, huwezi ukalikosa jina la Djigui Diarra.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni golikipa ambaye anapo kwanza kwenye modern football ni anafiti zaidi vizuri kwenye mfumo yani mfumo ambao unatumika na makocha wengi sana hivi sasa, kwa sababu ni mzuri sana akiwa na mpira mguuni, na saa hizi kwenye modern football tunashuhudia timu nyingi zinajenga mashambulizi yao kuanzia nyuma. Kwa Djigui Diarra unakuwa na mchezaji ambaye anahusika kwa asilimia kubwa kwenye build up wakati timu yako inajenga mashambulizi kuanzia chini. Amekuwa ni sweeper pia. Kuna nyakati ambazo kwa mfano nikitumia Yanga kama case study, kuna nyakati Yanga wanajikuta wameenda kwenye lango la mpinzani, huku nyuma kuna baki na zile spaces, mipira inapigwa nyuma ya mabeki, but good luck wanamkuta Djigui Diarra amesogea zaidi mbele, ana sweep ile mipira na kuiokoa hatari ambayo ilikuwa inakuja kuwakabili. Kwa hiyo ni golikipa ambaye tukisema tutiki maboksi yake, tutatiki maboksi mengi sana kwa Djigui Diarra, kwa sababu ninamwona ni golikipa ambaye ni complete package.
Unaweza ukasema Diarra michuano hii ya AFCON ya makala ya 35 inaenda kumsaidia kitu kwa sababu ameingia tena kwenye level nyingine, ukiachana huku nyuma ameshiriki, lakini ya msimu huu mwaka 2025 nchini Morocco imewakutanisha magolikipa, mfano golikipa wa zamani wa Chelsea ambaye ni golikipa wa Senegal bado yupo, amefuzu, ameendelea na safari.
Yeah. Yeah. Kwa maana ya Edward Mendy.
Edward Mendy yupo pale. Kuna wa South Africa tumemzungumza vizuri kwa ukubwa, aliwahi kukutana naye, wanacheza wote.
Yeah.
Unamzungumzia golikipa wa timu ya taifa ya Morocco, unamzungumzia El Shenawy mwenyewe ambaye wameweza kuwalinganisha au tumeweza kutazama takwimu zao wawili.
Yeah.
Kwa hiyo unamwangalia Diarra amekuja wakati mzuri, saa hizi Afrika inamtazama. Tunaposema mashindano kama haya, kumbuka Afrika nzima inakuwa inatazama pale, dunia nzima iko pale.
Dunia. Maana kocha wa timu ya taifa wa muda Miguel Gamondi alisema hata nchini kwao Argentina anapata feedback ya kwamba wanafuatilia michuano ya AFCON mpaka Argentina.
Ndio. Ndio. Ya AFCON. Ndio, kwa hiyo unaweza kusema Diarra ni wakati, lakini kuna mtu umeeleza vizuri swala la umri. Unajua watu sasa wanaweza kujifunga kwenye swala la umri kwamba unapomzingatia Diarra umri wake umeenda.
Yeah.
Wanasema tayari anaanza kuwa mkubwa, kwa ina maana labda zakakosa nafasi. Kukumbuka pale ndo scouting ya timu mbalimbali za Ulaya zinakuwepo pale, zinatazama kiwango bora kingine kuendelea.
Yeah.
Tunaweza kushangaa material nyingine kutoka NBC anaanza safari kupiga hatua hatua kuelekea nje. Bana, huyo alikuwa ni Diarra, lakini ambaye ni golikipa wa timu ya taifa ya Mali ambaye leo ana kazi nyingine kuhakikisha timu yake inasogea hatua inayofuata.
Dhidi ya Tunisia hiyo.
Ataweza kumuondosha Mwarabu ambaye sisi tuliweza kumkazia tukaweza kufuata naye sare ya 1-1?
Game itakuwa, unajua hatua hii tushatoka kwenye hatua za hesabu.
Ndio.
Hatua za hesabu ilikuwa ni group stage, kwamba unafanya hesabu za vidole, huyu nikimfunga hapa, nikienda kutoa sare hapa, nikifanya hivi nakuwa nimekusanya alama zangu kadhaa, ninaenda hatua inayofuata.
Ndio.
Sasa hatua ya leo hesabu tunaweka pembeni, ni dakika 90 unafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo mtihani mgumu uko hapo. Ile nikiweka kwenye mzani kwa performance ya Mali alivyofuzu, unajua Mali amefuzu pasipo kushinda mchezo wowote.
Ndio. Ndio.
Tunisia tumeona amefuzu kwa kushawishi. Kwa hiyo nikiwalinganisha Mali na Tunisia, though naweza nikampatia Tunisia asilimia kubwa za kusonga mbele kuliko Mali.
Ndio. Asilimia kubwa za Tunisia, lakini Mali ana asilimia chache. Kwa hiyo Diarra arudi mapinduzi, awai mapinduzi kule msali.
Anaweza kwenda kwenye mchezo wa leo akiwa na mabegi yake tayari, kama ilivyokuwa kwa ile timu ambayo tulikuwa tunapambania nayo kupata best loser, wanatazama mechi, begi liko pembeni pale.
Ndio. Alafu umeshikilia begi lako, ndio.
Kwa hiyo kwa Mali inaweza katokea situation kama hiyo pia.
Naam, siku ya kesho Taifa Stars atashuka dimbani naye kumaliza hatua yake ya 16 akiwa tumefuzu na sisi, lakini tunakutana na kizingiti naye si mwingine ni Morocco. Tunasema kwenye kufuzu kombe la dunia tukakutana na Morocco pale mbele, safari yetu ikaishia hapo.
Yeah.
Lakini wa kwenye michuano ya CHAN ambayo tuliandaa sisi hapa hapa nyumbani inayoshirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani, tulikutana na Morocco, safari yetu ikaishia hapa.
Yeah.
Kesho hatima yetu iko katika mikono ya Morocco ambao ndio wenye mashindano.
Ambao ni wenyeji hao.
Ukizungumza sasa hizi Morocco inatajwa kwa ukubwa, wameandaa viwanja vyao Tumeviona ubora, usafiri, walivyoandaa mazingira yao, kila kitu wanakijua kwamba hapa kuna mashindano makubwa ya Afrika yanaendelea hapa.
Yeah. Fanyika ya.
Sasa kibarua kipo kwa Taifa Stars ya Miguel Gamondi ambaye ni kaimu kocha na akiwa na kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ali ambaye naye yuko pale na benchi lake zima la ufundi.
Ya.
Timu yetu ya Taifa Stars ikiongozwa na Mbwana Ali Samatta kuhakikisha Watanzania kwa mara ya kwanza, kumbuka ni kwa mara ya kwanza tangu tuanze kufuzu mashindano haya
Ya. 1980.
tunafika hatua ya 16 bora, ikiwa tumeshiriki mara tatu mfululizo, mara ya tatu ndio tumesogea hatua inayofuata. Tulianza 2019 tukashiriki, 2023 tukashiriki, Mungu si Athmani 2025 nayo tukashiriki
Ya. Na 25. Kwa Gen Z mpaka hivi sasa wameshuhudia Stars ikishiriki mara tatu mfululizo michuano ya AFCON.
ya AFCON. Ndio tuanze Alois Sagara, siku ya kesho tuna kibarua, unasema ni kazi ngumu kuupanda, au ni ule mlima tunaupanda. Nani aliwahi kusema mlima Everest? Kwa hiyo kesho tuna mlima Everest kuupanda. Unaiona Taifa Stars ya Miguel Gamondi kutoka tulivyoiona kwenye mechi tatu alizocheza, akitoa sare mbili, akifungwa mechi moja. Unatuona tukifuzu kuelekea hatua inayofuata mbele ya mwenyeji mwenye mashindano yake, ana uchu wa kombe na akionekana kwamba yeye ndo ametabiriwa makubwa katika AFCON hii ambayo inachezwa nyumbani kwake.
Tanzania dhidi ya Morocco kesho tunakutana mchezo wa 10. Mpaka hivi sasa tumecheza michezo 9. Kwenye michezo 9 tumeweza kushinda mchezo mmoja pekee.
Ndio.
Kama unakumbuka mwaka 2013 tuliweza kuifunga Morocco hapa hapa Benjamin Mkapa mabao 3-1.
Ndio.
Sijui unakumbuka vizuri.
Nakumbuka vizuri.
2013 ulikuwa wapi?
13 ukiuliza nilikuwa wapi, nafikiri tulikuwa bado tuko shule hapo.
Miaka mingi ishapita. Ya, miaka mingi ishapita. Sasa tuna rekodi ya kumfunga Morocco japo ilikuwa nyumbani 3-1 tukamfunga.
Wengi tuko shule hata. Ndio. Ndio.
Kwenye michezo hiyo na 9 ambayo tumekutana, michezo 7 akashinda yeye, mchezo mmoja sare, mmoja ndio tumeshinda.
Ndio.
Tunapata michezo 9. Sasa kesho ni mchezo wa 10, mchezo ambao Morocco kama mwandaaji sidhani kama yuko tayari kuwadhoofisha au kuwanyong'onyesha mashabiki zake ambao wako kwenye ardhi ya nyumbani wakisapoti timu yao.
Ndio. Na hicho Gamondi amelia nacho hicho.
Sifikirii hicho kitu kama sifikirii kama hicho kitu kitaenda kutokea hapo kesho.
Ndio.
Ili Stars azungumzwe kwa ukubwa, ili Stars ya make headline, ni lazima amfunge Morocco. Kitu cha kukuhakikishia ni kwamba ili Tanzania izungumzwe kwa ukubwa zaidi kuliko timu nyingine yoyote ni endapo atamfunga Morocco na kumuondosha, iwe kwa mikwaju ya penati au ndani ya dakika 90.
Ndio. Ndio.
Atazungumzwa kwa ukubwa. Hata yule Fabrizio Romano ambaye ni nguli wa habari za michezo, yes, pia hiyo habari ataiweka na itapata engagement kubwa sana.
O, habari za habari, michezo, tetesi dunia. Ndio.
Hiyo ndiyo story.
Ndio.
Lakini Morocco kumfunga Tanzania sio story tena.
Sio story. Ndio.
Tumemake headline kufuzu kwenda 16 bora tangu mwaka 1980.
Ndio.
Saizi ambao tunafukuzia story nyingine ambayo itamake headline ni kumuondosha mwenyeji na kutinga hatua ya robo finali.
Ndio.
Ila ukija kwenye uhalisia kama vile kuna kuwa na ukakasi kidogo. Sasa ili Stars aende akamchallenge Morocco vizuri, kuna vitu kadhaa wanapaswa kwenda navyo hapo kesho.
Ndio.
Cha kwanza ni kumheshimu opponent, hiyo ndio principle ya kwanza.
Ndio. Sifa ya kwanza ndio.
Ukienda kucheza na mtu ambaye unajua anakuzidi uwezo ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Nasemaje nje ya uwanja? Nje tunazungumzia mashabiki ambao wanaisupport timu yao, ni ardhi yao ya nyumbani.
Ndio.
Mchezo wa kwanza wa ufunguzi, mashabiki zaidi ya 63,000 walishuhudia ule mchezo.
Wa Komoro.
Hata kesho pia, yes, wakiwa Morocco, yes, kwa hata kesho pia ninatarajia kuwaona wakiwa wanaisapoti timu yao kwa ukubwa zaidi na hawatotaka kuchukulia ile mechi kama ni mechi ya kawaida.
Wa Morocco na Komoro. Ndio.
Sasa sisi Tanzania kitu cha kufanya, na uhakika hata kocha Miguel Gamondi pia atakuwa anazungumza na wachezaji wake kwamba tunaingia tunamheshimu mpinzani ambaye tunaenda kucheza naye kwa sababu anatuzidi.
Ndio.
Anatuzidi wapi? Kwenye ubora. Wao wana wachezaji ambao ni bora zaidi kuliko sisi. Wana mtu kama Azzedine Ounahi, wana Ayoub El Kaabi ambaye ni top, ana mabao mawili hivi sasa na ni top scorer.
Ndani ya kikosi ndio.
Yes, una Noussair Mazraoui, wachezaji wengi, una Ashraf Hakimi amefanya makubwa akiwa na PSG kwenye ligi ya Ufaransa, lakini pia ligi ya mabingwa Ulaya, UEFA Champions League.
Wa Manchester United. Ndio. Na ndo amerudi, unaweza kusema UEFA Champions League. Ndio.
Kwa wana wachezaji ambao ni wa daraja la juu.
La juu.
Tukimheshimu opponent, kuna faida ambayo tutaitengeneza kwenye mchezo hapo kesho.
Ndio.
Jambo la pili ni decision making. Je, tunafanya tuna act vipi tukiwa na mpira na tuna act vipi tukiwa hatuna mpira? Sijui unaelewa kwenye engo ya decision making ambayo inakuwa na usahihi zaidi. Kwa hiyo jambo la mwisho ni jambo la kuzingatia kuepuka makosa ya mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Collective teams inaweza ikawepo, lakini mara nyingi huwa haiadhibiwi.
Ila kosa la mchezaji mmoja kwa maana ya individual mistake mara nyingi huwa inakuja kuhukumiwa na inaigharimu timu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kesho wachezaji wetu wao waheshimu wapinzani, wajue kipi cha kufanya wakati wana mpira na kipindi ambacho hawana mpira, lakini pia waepuke kufanya kosa la mchezaji mmoja mmoja. Hiyo inashusha morali ya timu na kugharimu timu ndani ya dakika 90 au hata kama ni zaidi 120, whatever.
Hivyo ni vitu vitatu ambavyo Alois amemaliza navyo kwamba Taifa Stars akivifanya siku ya kesho bana, tunaweza tukatoa Tanzania kimasomaso tukafuzu kuelekea hatua inayofuata.
Yeah.
Lakini nimalize na hili moja tu, ni tukiishia hapa inatutosha kwamba itakuwa ni mafanikio makubwa tumeyapata, inatutosha tukiishia hatua ya 16 bora, Watanzania wote waridhike na matokeo, tukitolewa tuseme tumefaulu.
Yeah. Yeah. Yeah, exactly.
Ndio.
Japo kwenye kufaulu kwetu tuchukue kama somo au tuondoke na somo. Wakati tunaiendea AFCON 2027 tukiwa kama wenyeji, sisi Tanzania, Kenya, Uganda kupitia pamoja bid, tunapaswa tuandae project au akina Alphonse Mabula, au akina Novatus Dismas Miroshi, au akina sijui hata Ladack Chasambi though hajaitwa, lakini ni vijana ambao ni potential kwa taifa.
Ndio.
Tutengeneze project ambao tunajua kuendea michuano 2027.
Ndio.
Hawa akina Kevin John ndio wao wachezaji ambao tunawatumania zaidi timu ya taifa. Samatta hatokuwepo, ameshazungumza. Msuva naye anaweza asiwepo. Wachezaji wengi tunaweza kuwa tumewapoteza. Kwa hiyo kuelekea 2027 tuwe na wachezaji ambao ndio itakuwa dira yetu na watakuwa na matumaini yetu sisi kama Watanzania kuelekea michuano inayokuja. Kwa hiyo tutumie michuano hii kama funzo, japo tumeandika rekodi ambayo hapo kabla haikuwahi kuwekwa.
Hatukuwahi, ndio.
Yes.
Yes, Alois anamaliza hivyo kwamba tukibahatika tukaenda hatua inayofuata ni matumaini makubwa na ni dua za kila Mtanzania. Lakini tukiishia pale ni tunaweza kusema ni funzo lingine kwa wenye AFCON ambayo tutaiandaa sisi, tutakuwa wenyeji, tuhakikishe tunafanya makubwa. Aliyesimamia mchongo mzima kuhakikisha unatuona kama hivi naye si mwingine ni Mr. Paco. Anasema Taifa Stars anaiombea dua siku ya kesho ifanye maajabu duniani.